Kwa kweli ulemavu si jambo upya kwako. Mara si moja, si mbili, si tatu, umemuona mtu mlemavu ama ukasikia mtu aliye na ulemavu. Pengine umeshirikiana na wao au pengine anaweza kuwa ni jirani ama hadi ni mtu wa familia yako na kuwa mtu wa kwako wa karibu. Lakini swali ibuka ni je, unajua kuwa wanyama wana ulemavu? Karibu katika kipindi hiki katika Kifagio Media. Tutachunguza maisha ya wanyama wenye ulemavu. Hii si hadithi tu mtazamaji, bali hii ni hadithi za ujasiri, matumaini na msaada unaotolewa kwa wanyama hawa walemavu. Katika kipindi hiki tunaenda kujifunza jinsi wanyama hawa wanavyokabiliana na changamoto za maisha na jinsi wanavyopata msaada kutoka kwa watu wenye moyo wa huruma. Katika kipindi hiki tutaangazia jinsi wanyama wana ulemavu kama tu binadamu wenzetu. Ulemavu wa wanyama ni hali ambayo inaweza kuwa na madhara makubwa kwa maisha yao ya kila siku. Hii inaweza kujumuisha matatizo ya kimwili kama vile ukosefu wa miguu, matatizo ya kuona au ulemavu wa viungo vingine vya kimwili. Wanyama hawa wanakumbana na changamoto nyingi, lakini pia wanapata msaada kutoka kwa watu wenye mapenzi mema kama vile mimi na wewe msikilizaji. Watu wengi wanajitolea kwa moyo wa dhati ili kusaidia wanyama hawa. Wafanyikazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, madaktari wa wanyama na wanajamii, wote wanaweka juhudi kubwa kuhakikisha kuwa wanyama hawa wanapata matibabu na huduma wanazohitaji. Ebu tazama video hii. Huyu ni mbwa na si mbwa tu wa kawaida, bali ni mbwa wenye ulemavu wa kipekee. Na usistuke sana, si mbwa tu ambaye anao ulemavu. Tazama hapa, ndio huyu tena paka. Paka asiye na hatia, paka ambaye hakuumbwa hivi, lakini majanga yamempata na sasa ndiyo huyu hapa mlemavu. Pia tunaye tembo, kwa lugha ya kimombo elephant. Kwa uzito wake wote na nguvu lake yote, bado pia amepatikana hapa akiwa na ulemavu huu. Ng'ombe vile vile, hali si tofauti kama ile ya paka na mbwa, pia yeye ana ulemavu wa aina yake. Pia hapa tuko naye mbuzi ambaye pia yeye ana uchungu na anapitia ulemavu wake wa kipekee. Lakini usione tu ni wanyama wa nyumbani ambao wanapatwa na ulemavu. Tazama huyu hapa, mfalme wa jangwani, simba huyu ambaye akona ulemavu wa aina yake. Licha ya kuguruma kwake, bado ulemavu unampiga chenga. Baada ya kuangazia wanyama hawa, Swali tunalofaa kujiuliza ni je, ni jinsi gani tutaweza kusaidia wanyama hawa? Je, ni vipi tunaweza ungana na kufanya maisha ya wanyama hawa kuwa maisha ya afadhali? Kwanza kabisa tunaweza kuchangia fedha au vifaa kama chakula, matibabu na vifaa vya kuwasaidia wanyama. Mashirika tofauti yasiyo ya kiserikali hufanya kazi kubwa kwa kusaidia wanyama hawa wanaohitaji msaada wao. Pia tunaweza kujitolea muda katika mashirika haya ili kutoa huduma kama vile kuwaandalia chakula, kuwafanyia usafi na kutoa upendo mkubwa kwa wanyama hawa walio na ulemavu. Pia tunafaa kueneza habari na kuwafanya wenzetu kuelewa kuwa kunao wanyama wenye ulemavu. Unaweza kusaidia kwa kueneza habari kuhusu wanyama wenye ulemavu kupitia mitandao ya kijamii au kuandaa matukio ya kuhamasisha umma. Na basi msikilizaji, mtazamaji wangu, mimi nitafikia hapa kikomo, kwani haya ndiyo yaliyokuwa machache tu kuhusu ulemavu wa wanyama na jinsi tunavyoweza kuwasaidia. Hadithi hizi zinatufundisha kuwa wenye huruma na kwamba kila mmoja wetu anaweza kuchangia katika kuboresha maisha ya wanyama hawa. Na usiwe tu mwepesi wa kusaidia wanyama tu wenye ulemavu, mbali pia ukiwa na rafiki, jirani au mtu wa familia mwenye ulemavu, ni jukumu lako, langu na sisi sote kwa ujumla kuwasaidia watu na wanyama wenye ulemavu.